Bilionea namba 2 duniani Elon Musk, ambaye alipoteza nafasi yake ya kuwa tajiri wa kwanza duniani hivi juzi tu, ambaye ndiye bosi na mmiliki wa mtandao wa Twitter, ametoa kauli kwamba atajiuzulu wadhifa wake kama afisa mkuu mtendaji wa Twitter atakapompata mtu wa kuchukua kazi hiyo. Musk ambaye sasa ni bilionea namba 2 duniani amebainisha hilo kwenye tweet yake mapema leo akiandika, nitajiuzulu kama mkurugenzi mtendaji mara tu nitakapopata mtu mjinga wa kuchukua kazi hii. Baada ya hapo nitaendelesha programu ya timu ya Silver, ambapo aliandika, I will resign as a CEO as soon as I find someone foolish enough to take the job. After that I will just run the software servers team. Hata hivyo, kuna kura za maoni zinaendelea katika mtandao huo, watumiaji wakimtaka ajiuzuru, na kwa asilimia kubwa na kwa asilimia nyingi watu wanaonesha kutohitaji bilionea huyo kuwa afisa mtendaji wa Twitter na ajiuzuru katika nafasi hiyo. Wewe mwanafamilia wa eTrending na Rick Media, wewe maoni yako yako vipi kwa hili swala la bilionea Elon Musk kujiuzulu? Upo kati ya miongoni mwa watu wengi ambao wanatamani bilionea Elon Musk ajiuzulu katika nafasi hiyo, ama wewe ni miongoni mwa wale ambao bado unahitaji bilionea Elon Musk aendelee kuwa katika nafasi hiyo ya afisa mkuu mtendaji wa Twitter?